Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la tohara katika somo la fiqhi, na leo tunazungumzia mambo yanayobatilisha udhu, mambo yanayoharibu udhu. Kaa kwa umakini, uyasikilize vizuri, uweze kufaidika nayo. Walladhi, na mambo ambayo kwamba yanqudhu lwudhua, yanayotengua udhu, yanayobatilisha udhu, sitatu ashiyaa, ni mambo sita. Moja katika hayo mambo sita likishakupata, basi wewe unawajibikiwa kwenda kutawadha, huna udhu tena. Ahaduha, jambo la kwanza, ma ni kitu chochote, kharaja min ahadi sabilaini, kilichotoka kupitia moja ya tupu mbili, alqubulu waduburi, tupu ya mbele ya mwanadamu ama tupu ya nyuma, chochote ambacho kimetoka kupitia njia hizo mbili. Min mutawadhiin hayyin, kutoka kwa mtu alotawadha alokuwa hai. Yani hiki kitu kilichotoka kupitia moja ya tupu mbili kimetoka na kimemtokea mtu alotawadha alo hai, ndo tunayemzungumza, sio maiti. Kiwe ni kitu ambacho kwamba kilichozoeleka kutoka kupitia njia hizo, kama vile haja ndogo na haja kubwa. Tunajua mtu anapoenda Baitul Khalai kupitia tupu ya mbele ni mkojo utoka, tupu ya nyuma choo. Iwe haja ndogo au haja kubwa, au kikawa ni kitu ambacho kimetoka kwa nadra, yaani kutoka kwake kupitia tupu hizo si kawaida, ni kwa dharura. Kadamin, kama vile damu, kakojoa damu, wewe udhu umeshaharibika tayari, tayari umetokwa na kitu au ukajisaidia damu au kijiwe ambacho kwamba ni najis, wewe utakuwa huna udhu. Illa almaniya alkhariji bihtilamin, isipokuwa manii, ukatokwa na manii, mbegu zile za kiume ama za kike, bihtilamin, kwa njia ya kujiota. Kujiota kuna muda maalum Waislamu, yawezekana hata mtu akalala msikitini akajiota kwamba anafanya tendo la ndoa, mbegu zikatoka. Sasa huyu mtu huyu, zile mbegu zilipotoka hazijamharibia udhu wake, bali kwa sababu ya kutokwa na manii anawajibikiwa kwenda kuoga. Ili huu udhu ufanye kazi, lazima akaoge, maanake tayari kashapatwa na jasho kubwa. Lakini udhu huu ili uendelee, anapooga kule sharti asiguse tupu zake. Akigusa tupu zake, si udhu umeshaharibika, itabidi atawadhe tena. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wanaumu ala ghairi hay'atil mutamakkinin, na kulala juu ya kipambo ambacho kwamba si cha kuambatanisha makalio yako ardhini. Na hiyo wakati mwingine inayotokea hata watu siku ya Ijumaa, hutuba inatolewa, mtu analala msikitini katika mlalo ambao kwamba tayari wakati mwingine swala inakimiwa, anasimama kuswali udhu, kumbe ana saa nyingi. Wewe mtu amekaa msikitini anasikiliza hutuba, alafu amekaa mkao kama huu, kasinzia hapo na usingizi wake. Tuko mpaka hapo? Huyu hana udhu.
Akishalala katika hali na mkao kama huu, mkao ambao kwamba si wa kuambatanisha makalio yake ardhini vizuri, ajue kwamba huyu mtu hana udhu. Lakini ukikaa katika mkao kama huu tuliokaa, ima ni sehemu kama hii juu ya kipando chako, ukakaa vizuri kama namna ulivyokaa hivi, ukalala mpaka hata alfajiri, udhu wako uko pale pale, uko ndani ya usingizi. Lakini ukakaa mfano mkao uliokaa shekhe wangu pale, mkao labda mwingine tofauti na huo, kama huo nilotoa mfano unaitwa mkao wa mbwa huo, sio? Ukakaa ukasinzia, wewe udhu ushaharibika tayari. Swala ikitimia, ukiamka uende ukatawadhe. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa msikitini unasubiria ibada na unajua, maana kuna wengine wana kaida, akikaa kidogo tu usingizi hapo. Hawa watu wapo Waislamu, eh? Sasa kaa kwa tahadhari. Umefika msikitini, kaa mkao mzuri, hata usingizi ukikupata basi wewe udhu uko pale pale. Sema wanaumu, na kulala ala ghairi hay'atil mutamakkini, juu ya kipambo kisichokuwa cha kuambatanisha makalio yake ardhini, au makalio yako wewe unayekaa ardhini vizuri, ama juu ya kipando chako, wa hakadha. Jambo la tatu, wazawalu laqili, kutokwa na akili. Wewe umeshinda mzima, ikafika pali akili fahamu zikakutoka, umechanganyikiwa, umetumia madawa ya kulevya, umetumia madawa ya kawaida, akili ikatoka, we udhu huna, tabidi kwenda kutawadha. Bisukurin, akili ikaondoka kwa sababu ya kulewa, umetumia madawa ya kulevya. Na bahati mbaya leo utakuta Waislamu kwa Waislamu wanafanya mchezo na ibada ya Mungu. Pombe wanakunywa, madawa ya kulevya wanabugia, muda wa swala wako msikitini, na wakiingia msalani kule wakati mwingine wanatuharibia na usafi vioni kule. Unapofika Baitul Khalai, chooni pale, unakojoa wima na unakojolewa wakati mwingine sehemu ngumu, mkojo unaruka, cheche za mkojo zinaporukia katika yale makopo nini, tayari vimeshanajisika vitu vile. Kwa hivyo ni vizuri Muislamu unayejitambua, ukiingia chooni kwanza fanya usafi kuanzia chombo chako kile. Sio kila anayeingia chooni ni mstaarabu. Kuna wengine hawafai kabisa hata kuingia chooni, yani akiingia kule ni kwenda kuchafua kabisa. Sasa ingia pale wewe kama Muislamu unajitambua, osha kopo lako vizuri, basi kidhi haja yako. Au maradhin, au akili zikatoka kwa sababu ya ugonjwa. Hilo ni jambo la tatu ambalo kwamba likikupata basi udhu huna, itabidi ukatawadhe tena. Na jambo la nne, walamsu rajulil mar'a. Jambo la nne ni mwanamume kumgusa mwanamke, vivyo hivyo mwanamke kumgusa mwanamume. Tena mwanamke mwenyewe ni mwanamke gani? Al ajnabiyya, mwanamke kando. Tukisema mwanamke kando, maanake ni mwanamke ambaye si maharimi yako, mwanamke ambaye wewe ni halali kumuoa. Ukigusana naye udhu hakuna. Yako baadhi ya madhahibu wao wakasema ili udhu uharibike kwamba umguse kwa matamanio, lakini katika madhahabi yetu ya Kishafii umguse kwa matamanio ama bila matamanio, udhu hakuna. Sehemu yoyote katika mwili utakapomgusa huyo mwanamke ujue kwamba udhu hakuna. Wala umaitat, japokuwa mwanamke uliomgusa ni maiti, ujue kwamba udhu hakuna. Na hawa watu mwanamume na mwanamke hawa wakigusana udhu unaharibika.
Ni watu ambao balagha hadda shahawa urfan, ni watu ambao wawili hao wamefikia mpaka wa kutamaniana. Bimaana kama ni mtoto wa kike kashabalighe na wa kiume naye kasha balighe, wana hali tayari washafikia katika upeo wa kuweza kuwa na matamanio. Sasa wakigusana watu hawa udhu hakuna. Na aliposema maharimi anapendelea nini? Man haruma nikahuha liajli nasabin au ridha'in au musahara. Tunaposema kwamba kumgusa mwanamke ambaye kwamba si maharimi yako, maana ya maharimi ni nini? Ni mwanamke ambaye kwamba ni haramu kumuoa kwake kwa ajili ya nasaba, ukoo. Dada yako, mama yako, shangazi yako, si haramu hawa? Hawa ukigusana nao udhu upo. Au uharamu wa kumuoa kwa sababu ya kunyonya. Kuna udugu unapatikana kwa sababu ya kunyonya. Mfano, wewe leo una mtoto mdogo ambaye ananyonya, ima kafiliwa na mama yake, ama mama yake yupo, ikafika pahali akaenda kunyonya kwa mama mwingine ambaye kwamba hana mahusiano naye, manyonyo matano mutafarika, tofauti tofauti. Tayari yule mama alonyonywa na huyu mtoto naye amekuwa ni mama kwa huyu mtoto. Yalokuwa haramu kwa ndugu zake wanasaba pia na kule huyu binti ama huyu kijana alonyonya kule, ule ukoo umekuwa ni ukoo wake, haruhusiwi kwenda kuoa kule, anaharamishwa kuwaoa wale kwa sababu ya alinyonya kule. Mafumo Waislamu, eh? Iko hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine dada zetu, wake zetu wawe na umakini wanapokuwa wana ibada ya kunyonyesha, sio kunyonyesha kila mtoto bila utaratibu. Tena kugusana kwenyewe min ghairi haili, pasina kizuizi. Pasina kizuizi maanake ni kama hivi. Hapa umegusa nguo, hujagusa mwili. Hiki ni kizuizi. Au kagusa nywele. Nywele ukigusa nywele udhu hautenguki. Au jino. Mafumo eh? Min ghairi haili, pasina ya kiziwizi. Maanake mkagusanisha ngozi kwa ngozi, udhu unakuwa hakuna. Na jambo la tano miongoni mwa mambo yanayotengua udhu, wa masu farajil adamiyi, na kugusa utupu wa mwanadamu. Kugusa utupu wa mwanadamu bibatnil kafi, kwa matumbo ya kiganja. Kugusa tupu ya mwanadamu min nafsihi wa ghairihi, hii tupu ya mwanadamu akajigusa mwenyewe tupu yake au tupu ya mtu mwingine. Yaani wewe ukaigusa tupu yako wewe mwenyewe au ukagusa tupu ya mtu mwingine, bibatnil kafi, kwa matumbo ya kiganja. Kiganja ni hichi hapa. Sasa ukatumia sehemu hizi hapa tupu yako mwenyewe ukashika hivi, udhu hauna. Mafumo eh? Isipokuwa kupitia ncha za vidole haziharibu udhu, au sehemu za harfi pembezoni humu hivi. Kutumia matumbo ya viganja ukagusa tupu yako au tupu ya mtu mwingine, udhu hakuna. Ni sawa sawa dhakaran au untha, tupu uliogusa ya mwanamume au ya mwanamke, swaghiran au kabiran, tupu ya mtoto mdogo au ya mtu mzima, hayyan au maitan, tupu ya mtu alo hai au alokufa, ukigusa tu udhu hauna. Na jambo la mwisho katika mambo sita yanayobatilisha udhu, wamassu halqati duburihi, na kugusa kikuku cha tupu yake ya nyuma.
Kugusa kikuku cha tupu yake, bimaana kikuku, naelewa maanake duburi yenyewe, maanake sio mzunguko kwamba ule ile makalio ukagusa tupu udhu hauna. Ile sehemu yenyewe ile ambayo kwamba ndo duburi yenyewe, tupu yenyewe ukaigusa, udhu unakuwa hakuna, lakini tupu ya mwanadamu. Haya ni mambo sita ambayo tulipendelea kuyazungumza siku ya leo, mambo ambayo mwanadamu moja likikupata, ama wewe Muislamu moja katika ya sita likikupata, udhu hakuna. Leo tunakoma hapo. Anasema kwamba tunakumbusha kwa kupita kwa wale ambao kwamba wakati mwingine wamechelewa. Walladhi yanqudhu alwudhu'a, na mambo ambayo kwamba yanayotengua udhu, yanayobatilisha udhu, sitatu ashiyaa, ni mambo sita. Kwanza kabisa, ma kharaja min ahadi sabilain, ni ja kitu chochote kilichotoka kupitia moja ya tupu mbili, tupu ya mbele ama tupu ya nyuma. Jambo la pili tukaambiwa wanaumu, na kulala, ala ghairi hayati almutamakkini, juu ya kipambo kisichokuwa cha kuambatanisha makalio yake ardhini vizuri. Na pia tukatoa tahadhari hapo, wengi katika Waislamu na hususan siku ya Ijumaa huwa wanakaa katika mkao usiokuwa rasmi, mkao ambao wakati mwingine akajikuta kashalala usingizi, wakati mwingine mpaka anakoroma, halafu swala inakimiwa, anaenda moja kwa moja kuswali pasi na kwenda kutawadha. Ukishalala katika mkao ambao kwamba si rasmi, hukuambatanisha makalio yako ardhini ama juu ya kipando chako ama popote ambapo kwamba umekaa, basi ujue kwamba wewe udhu hauna. Wazawalu aqili, jambo la tatu, kutokwa na akili, bisukurin, kwa sababu ya kulewa, au maradhin, au kwa sababu ya ugonjwa, wa hakadha, na mambo mengine mbalimbali. Na jambo la nne tukaambia walamsu rajuli almar'a alajnabia, na mwanamume kumgusa mwanamke kando au mwanamke kumgusa mwanamume kando. Na tumezungumza mwanamke kando ni mwanamke wa aina gani? Tuliposema kwamba mwanamke ambaye kwamba ni maharimi, maana yake ni mwanamke ambaye ni haramu kumwoa kwake kwa ajili ya nasaba au kwa sababu ya udugu wa kunyonya au kwa sababu ya udugu wa ukwe. Mama mkwe wako hakuharibi udhu, mafumu eh? Na wengineo. Min ghairi haili, na mkagusana pasi na kiziwizi, ama kama kuna kiziwizi udhupo. Lakini tukasema kuna baadhi ya madhahibu na watu baadhi yetu tunaandama madhahabi yale kwamba ukigusana na mwanamke kama huna matamanio bwana, udhu uko pale pale. Katika madhehebu ya Kiimamu Shafi'i, uguse kwa matamanio ama bila matamanio, hata kama uliogusa ni bibi kizee ambaye kwamba wakati mwingine hana matamanio, udhu huna. Tumeeleza kwa mapana. Na jambo lingine, wa masu farji adami, na kugusa utupo mwanadamu, bibatnil kafi, kwa matumbo ya kiganja, wa masu halqati duburihi, na jambo la mwisho tukaelezwa kwamba ni kugusa kikuku cha tupu yake ya nyuma kwa kutumia vitanga vyake vile vile. Basi kwa kufanya moja katika mambo haya sita, ndugu yangu Muislamu, ujue kwamba utakuwa umeharibikiwa na udhu, na hapo utawajibikiwa kwenda kutawadha, ndipo uje uendelee na ibada zako za kawaida. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kwa leo tunakoma hapo inshallah, kama ilivyo ada, kama tutapata wasa baada ya swala tutaendelea na kipindi chetu kinachofuata baada ya swala. Assalamu alaikum.